Leo tunataka tuzungumze kitu kimoja. Tumekuwa tukizungumza sana matatizo ya nguvu za kiume na tumekuwa tukitoa sababu mbalimbali zinazosababisha matatizo ya nguvu za kiume. Na hizi masomo ya matatizo ya nguvu za kiume yamekuwa mengi sana. Kila mmoja anakuja kwenye masomo ya matatizo ya nguvu za kiume. Sasa inawezekana kwa sababu watu wengi wameona kwamba unapotoa somo la tatizo la nguvu za kiume unapata coverage kubwa kwa sababu wengi wana haya matatizo. Na hii ndio maana inawezekana ndio masomo makubwa yamekuwa kwamba nguvu za kiume, na ndio maana hata ukija kwenye matangazo, kwenye mabango utaona mengi nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume. Na ukija kuangalia sababu, kila mmoja anazungumza sababu haina hiyo hiyo moja. Sasa kuna sababu moja huwa tunasahau sana kuizungumza, ambaye nayo ni sehemu ya sababu ya kupotea ama kutokuwa na nguvu za kiume. Sababu hii waga tuzigusagi sana. Sasa leo nataka nizungumzie kwamba hii sababu ni sababu moja kubwa sana ambayo inasababisha watu wengi kuingia kwenye changamoto ya kutokuwa na nguvu za kiume. Sababu gani? Tunapokuwa na wapenzi ama wake, yani hapo kuna vitu viwili, aidha kuwa na mke ama kuwa na mpenzi. Unapokuwa na mke ukiishi naye kuanzia miaka 5, miaka 2, 3, 4, 5 mpaka inapofika 5 ama na kuendelea, hapa kuna katatizo kanaingia. Na haka katatizo ndo kanapelekea kuingia wewe mwanamume kutokuwa na nguvu za kiume. Tatizo gani? Mwanamke akikaa na wewe zaidi ya mwaka mmoja anatengeneza mazoea. Na yale mazoea ambayo anayaleta huyu mwanamke ndiyo inakuwa ni sababu ya kuingia kwenye tatizo la nguvu za kiume. Kwa hiyo kumbe hizi changamoto za nguvu za kiume muda mwingine wake zetu inakuwa ni sehemu ya sababu. Nikisema hivyo na maana moja kwamba sisi wanaume tumezoea kitu kimoja. Tukishakuwa na mwanamke, mwanamke yule anatakiwa awe yale mapenzi yenu huyu mwanamke anatakiwa ayaingize kwenye fursa. Yaani mwanamke, yale mapenzi mwanamke anatakiwa ayaingize kwenye fursa. Na hii wanaoweza kuingiza ya mapenzi kwenye fursa ni wale madada ambao tunawaita siku zote madada poa, sijui kwa lugha sijui mzuri, ama wale ambao kwa sababu kuna lugha nzuri ambao wao wenyewe wameiona ni sawa, wale wanaodanga. Ukiwa nao huwa wanaingiza fursa kwenye hayo mapenzi. Sasa wake zetu nyumbani huwa wanasahau kwamba kwenye mapenzi ndani yake inatakiwa uingize fursa. Yaani inatakiwa uwe mjasiriamali ama uwe mbunifu. Sasa wake zetu huwa wanasahau huu ubunifu. Sisi wanaume tunapendezewa sana kuchezewa, yani kuchezewa, aidha kuchezewa hiyo zakari yenyewe, kuichezea zakari ama kupetiwa petiwa. Japokuwa swala la kupetiana petiana ni sehemu zote mbili, yani mwanamke na mwanamume, hizi sehemu zote mbili zinatakiwa wote muwe sawa. Lakini mmoja ikiwa ni sehemu yake yeye anachukuliwa ni yeye anatakiwa apetiwe petiwe peke yake bila yeye kurudisha, hii inakuwa ni tatizo. Sasa wanawake wanasababishaje kwamba mwanamume kupoteza tatizo la nguvu za kiume? Mwanamke anaweza kuwa kwa kuwa umeshamzoea, hahangaiki kuandaa. Yaani maana yake kuwa kahaba kwenye nyumba. Yaani mwanamke anatakiwa kwenye nyumba ama chumbani, huyu mkeo anatakiwa ageuke kuwa kahaba. Sasa kitendo cha kujifanya yeye ni mama anakuondoa kwenye reli kwamba haumchukulii kwamba huyu ndio mke wako, unamchukulia sasa huyu ni mama. Kwa sababu nikisema mama maana yake nini? Mwanamke unarudi nyumbani unamkuta amepiga ile kama ni dera lake, kalipiga dera ndani, kapiga suruali yake ile imebana, ama kapiga jeans wengine. Hana mpango tena mpaka anaenda kulala, hajatoa hayo makorokoro yake. Hana anachokuhamasisha. Haya, imefika ndani bado analia jeans, lakini bado mpaka anakuja kulala hana alichokuhamasisha chochote. Lakini mnafika sasa kwenye kuandaana, kutaka kushiriki, yani wewe ndio uanze kufanya utaratibu kumuonesha kwamba sasa wewe unahitaji. Kwa hiyo unafanya hili zoezi siku ya kwanza, siku ya pili, siku tatu, ikifika mwezi ama miezi miwili, ubongo wako unahama kwamba hapa hakuna mapenzi. Sasa kinachokuja sasa, kwa sababu sisi tunatembea huku mtaani, tunakutana na vitu ambavyo tentemente kwa lugha nyingine. Na kweli ukipiga signal kidogo, ukifika kule unakutana na habari kubwa. Vitu vinavyofanyika mule ndani, mwili wako unapata ile hamu, stimulation, unahamasika kabla hujaingia. Wakati mnaingia kwenye shughuli yenyewe, wewe shughuli maandalizi yako wewe yanakuwa ni madogo kuliko maandalizi anayoyafanya yeye. Cha ajabu unashangaa ukitoka nje Unakuwa na nguvu nyingi, alafu unaweza ukenda raundi ya kwanza, raundi ya pili, mpaka raundi tatu. Alafu unaondoka pale bado ukiwa na afya njema, bado unaendelea kutamani kuendelea. Lakini ukija nyumbani unaweza ukamaliza mwezi usiwe na hamu yoyote, kwa sababu kumbe kuna sababu ambayo inakufanya wewe usisikie hiyo hamu ya kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu mwanamke ageuke kuwa kahaba ndani ya nyumba. Hii inaweza kawa ni sehemu ya kutokuwa na hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Ndio maana kumekuwa na shida kubwa kwa wanaume kutokuwa na nguvu za kiume, kwa sababu iko hapo. Sasa nini nataka kukizungumza kwamba wanayeangalia kipindi hiki kama ni wanawake, kama ni mwanamume basi mpe mkeo au anakiangalia kipindi kwamba hebu nyinyi kina mama, nyinyi wanawake ambaye tayari mko kwenye ndoa, ndani ya nyumba wewe ukiwa na mumeo, geuka kuwa kahaba. Acha kuvaa majinsi, acha kuvaa manguo mengi mengi ukiwa na mumeo, jiachie. Hebu tengeneza huo msambwanda, uachie mwanamke, mwanamume akipita aone kwamba kumbe mke wangu kumbe yuko hivi kama anavyoonaga nyinyi. Hivi ndio tunavyohitaji kuviona. Sasa haiwezekani huko ndani usiwe na ile steam, lakini ukitoka nje performance inaenda vizuri kabisa. Jua kwamba kuna tatizo huku ndani. Kwa hiyo matatizo ya watu wengi, kina baba wengi, ya tatizo la nguvu za kiume zinasababishwa na kina mama wenyewe, yani wanawake zetu wenyewe. Wanawake, hebu wabadilike kidogo, hebu badilikeni kidogo kuwafanya hawa wanaume ili wawe na nguvu za kutosha, kwa sababu sisi wanaume tunapenda sana kuandaliwa, lakini na sisi wanaume pia tusiwe tunawabaka wake zetu kila siku. Maana yake ukifika tunaanza kumrukia, lakini kumrukia mwanamke inawezekana kwamba huyo mwanamke jinsi alivyojiseti, kwamba ukitaka kumwandaa kidogo, ukimshika mkono toka huko, ukimshika mgongo anatoka huko, ukifanya hivi sasa inafika kipindi sasa unavizia kama ngoma imesimama, unarukia tu unaenda una. Sasa hii inakuwa sio sawa. Mwisho wa siku tunahama kwenye majumba yetu, tunahamia sehemu nyingine, tunaingia kwenye changamoto zingine zingine. Na hakika nitakuwa nimeelewa vizuri. Leo ndio ilikuwa somo langu ni hilo. Haya masomo yatakuwa yanaendelea pale nitakapokuwa naona kwamba inafaa kutoa hili darasa, lakini madarasa yatakuwa yanaendelea. Basi nikutakie siku.